Jana. Utukufu wako uonekane katikati yetu katika jina la Yesu. Amen. Kitabu cha Yona sura ya pili. Wiki iliyopita tulitafakari sehemu ya kwanza kwamba tujifunze kutoka kwa Yona. Kuna mambo kadha wa kadha tuliyaona, mambo muhimu, lakini nimeona nisikatishe somo hili, angalau nimalizie sehemu ya pili. Leo tunatafakari zaidi dhana ya Yona kuwa katika tumbo la samaki. Dhana ya Yona katika tumbo la samaki maana yake nini? Tunajifunza nini? Unapotafuta kitabu cha Yona, nilikuambia kidogo, wala ambao walikuwepo wiki iliyopita, wengine hamkuwepo. Yona ni nabii pekee ambaye Mungu alimwita aende kuhubiri katika mji ambao uko katika dola ya Ashuru au Asiria, sio Israeli, aende kwenye nchi nyingine jirani. Nchi hiyo ilikuwa na uovu mwingi sana, uchawi, uzinzi, uuaji, uchafu. Mungu anataka kuangamiza kwanza, waonywe. Wakigeuka Mungu anawasamehe na kugaidi. Lakini kila aina ya mission, kila aina ya kazi, kila aina ya huduma ina aina ya mtu ambaye anaweza kufiti. Sio kila mtu anaweza kufiti kwenye aina fulani fulani huduma. Ndio maana kila mchungaji ana wafuasi. Kule Marekani kuna ice cream aina 31 ya ladha na zote supermarket zinanunuliwa. So kila mtu ana test ya aina yake. Hapa ndani mmevaa nguo, na angalia wazee wangu wa kanisa hapa wote, kila mmoja na rangi tofauti ya nguo yake. Kama zikifanana kidogo rangi, light blue kidogo kwa juu, chini tofauti, suruali nyeusi, mwingine kaki. Kila mtu ana preference yake. Hata ladha ya huduma ndogo, aina ya wito na umisheni. Sasa ukimtazama Yona ni kama vile mtu fulani ambaye hana sifa hivi. Ni nabii huyu, ni nabii. Because God does not call the qualified people, but he qualifies those who are called and willing to serve his purpose. Kila nabii ana kasoro zake, na wewe hapo una kasoro zake, na mimi na kasoro zangu. Lakini Mungu anaangalia ile mission na zeal, anaona mapungufu yetu hayana uzito kuliko vile tulivyo alivyotuumba, alivyowekeza ndani yetu na mioyo yetu ya kumpenda yeye inayashinda hayo mengine. Ndio tunaitwa watakatifu. Our holiness is seen through the holiness of Jesus Christ. Na Mungu pia anatujua tunapenda kumtumikia, tuna wito na mzigo, tunampenda kwa dhati, anatutumia regardless ya mapungufu yetu. Kama Yona anaitwa na anasema hapana. Sasa niliwaambia wiki iliyopita, ukiangalia ramani ile ya Mediterranean Sea ambayo inatenga bara la Afrika na Ulaya, ile bahari, ukiwa mshirika wa hapa utapenda tu sayansi na jiografia, kwa sababu hujaikimbia bado. Nataka Mkristo mjinga mjinga sana. Kama ni wa hapa, basi hapa lazima uingize maarifa kichwani, uelewe. Unaposoma Biblia, unaposema Uru ya Ukaldayo, lazima ujue Uru kwa location ya sasa ni Kuwait. Unaposema bustani ya Edeni, unaposema Mesopotamia, unaposema Ninawi ni wapi? Ninawi ni kwa leo ni location ya mji wa Mosul, kaskazini ya Iraq, pembeni kidogo ya mto Tigris na Euphrates, upande wa kaskazini. Pale ndio location ilipo ya Ninawi. Pale ndipo dola ya Ashuru ilipokuwepo na mji mkuu wake Ninawi, mji wenye uovu mwingi.
Na Mungu anamtuma nabii kutoka Israeli ya kusini aende. Umbali wake ni maili kama 725 direct distance, kama kilomita 1300 na 400. Yeye akaona akwepe, amkimbie Mungu, anaelekea upande wa magharibi, yani bahari yuko mwanzoni upande wa mashariki, aende mpaka mwisho mji wa Spain, ndiko iliko location ya Tarshish, maili 3000 kama kilomita 5000 hivi away. Andiko inasema akanunua tiketi, akalipa tiketi, akapanda merikebu, amkimbie Mungu aukimbie uso wa Mungu. Maandiko yanasema kilipoanza safari kile chombo, kwa sababu kuna mtu anamkimbia Mungu. Nilikwambia wiki iliyopita, huwezi kumkimbia Mungu kwa sababu kila mahali yupo. Chombo kikaanza kuyumba, vyombo vingi vinayumba kwa sababu kuna mtu anakimbia task aliyopewa na Mungu. Lazima chombo kiumbe. Wote wanahangaika, wanatupa nje shehena. Yuko jamaa mmoja, cha ajabu, wanapohangaika kutupa shehena, yeye amelala. Ndio maana nahodha akamwambia, una nini ewe ulalaye? Tunahangaika wote, wewe umelala. How can you relax? Chombo kinayumba, umeliacha kusudi la Mungu, halafu unalala. Maandiko yanasema akaamka, wakamuuliza, tufanye nini ili mawimbi yatulie? Akasema, kazi ndogo, nitupeni kwenye maji. Yaani yeye yuko tayari akwepe kazi ya Mungu kwa njia yoyote. Safari imeshindikana, basi nife sasa. Hii ni second option. Ya kwanza naenda upande mwingine, imeshindikana, sasa nataka mkimbie Mungu kwa kukimbilia wapi? Kwenye maji, yameze maji, azame afe. Maandiko yanasema Mungu aliandaa samaki. Mungu aliandaa samaki nyangumi, anatupa tu mara moja akammeza. Kashangaa hajasema, yuko ndani ya tumbo la samaki. Leo nataka kidogo ya tumbo la samaki. Jona ndani ya tumbo la samaki maana yake nini? Sura ya pili, ndipo Yona akamwomba Bwana. Sikiliza, huku nyuma hata kuomba hataki, kufanya kazi hataki, anakimbia. Sasa amebanwa kwenye tumbo. Kuna wakati hata kama hutaki kuomba utaomba. Nimekumbuka zamani miaka 80, kuna ndugu mmoja alikuwa na mchumba wake akapagawa na mapepo. Yule jamaa alikuwa haji kanisani, mchumba akashikwa na mapepo. Tulianza kumwombea huyu jamaa, tulikuwa tunakesha naye na anakemea. Sasa kumbe hivi ni kibano kidogo tu, tumbo la samaki, hata asiyeomba ataomba. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nao ukanisikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zako zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yamenizunguka hata nafsini mwangu, vilindini vilinizunguka. Mwanya ulinizinga kichwani pangu, nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalikumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu wanaangalia mambo ya ubatili na uongo, hujitenga na rehema zao wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu Kutoka kwa Bwana. 10. Bwana akasema na yule. Baada ya maombi ya aina hii, huyu sasa ameshika adabu yake, yuko tayari kutekeleza ndani ya tumbo, maana amebanwa mpaka mwisho. Bwana akasema yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Tafakari tumbo la samaki, Yona ndani ya tumbo la samaki, mlokole, mwana Lighthouse, Mtanzania Mpentekosti, wewe unayemfahamu Mungu, kuna wakati unaokaa kwenye tumbo la samaki. Kisayansi dakika 10, 15 anapaswa kufa, maana hana hewa mle ndani. Ndani ya tumbo la samaki. Kwa utaratibu wa nyangumi, anatakiwa digestion ianze ku take place within 24 hours mpaka masaa 72, siku 3. Digestion Mungu ameidhibiti. How is Jonah surviving in a belly of this great fish for 3 days? Huoni njia, huoni mlango, huoni msaada. Acha kuambia watu, mwite Bwana. He is omnipresent. Yuko mahali popote wakati wote. He is omniscient. Anajua mambo yote. Vyote vinamjua, hata samaki wanamjua, hata maji na mawimbi vinamjua, hata mawe na mito vinamjua. Yona alitupwa majini, alifikiri atakufa au kwepe mpango wa Mungu. Mungu aliamua kumvunja na kumbana kwa kumwingiza na kumtunza hai akiwa kwenye tumbo la samaki. Fikiria kama Yona asingesumbua, angekubali Mungu anamuita, angeitika, angeenda Ninawi, story ingekuwa nyingine. Ingekuwa alikwenda Ninawi, Mungu akamsaidia, akahubiri, baada ya siku 4 watu wanaokoka. Lakini there are times when God breaks us, our message becomes stronger and more powerful. Hamjanisikia bado? Message ya Yona kama angeenda moja kwa moja angehubiri kawaida, lakini ujumbe, fikiria, amekaa kwenye tumbo la samaki na zile mbizi kwa siku 3, alafu anatapikwa karibu na Ninawi. Fikiria aina ya message aliyoipeleka. Hakuipeleka kizembe kama ambavyo angepeleka kawaida. Kuna wakati Mungu anatupitisha tunolewe. Dhahabu ikipita kwenye moto inakuwa bora zaidi. Maombolezo sura 3 mstari 12, maana ajapo mhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kibano cha tumbo la samaki, shida aliyopata Yona katika tumbo la samaki ilimfanya apate muda utulivu wa maombi ya kumaanisha, kwa sababu aliyemhitaji pale ni Mungu tu, hana msaada mwingine. Bila Mungu kuingilia, Yona asingevuka na asingetoka katika ile shida. Jambo la tatu, ukielewa Mungu anachotaka. Yona alipoelewa Mungu anachotaka, Yona alipochongwa akachongeka, shida yako itakoma. Shida yako itakoma. There are slow learners in the church and God is not in a hurry. Anapokuletea mtihani, kibano fulani, jifunze somo. Usipojifunza hutoki hapo, utachelewa sana kutoka hapo, maana Mungu hana haraka. Anasema nitatimiza nadhiri zangu, nitatekeleza niliyosema. Kwa Mungu akishaona na dhamira na moyo tayari, moyo uliojifunza, lazima Samaki akutapike, lazima utapikwa katika shida yako. Mstari wa 10 anasema Bwana akasema na yule samaki, ameelewa somo huyo mtumishi wangu, mtapike. Hata kama hawezi kutapika, Mungu anamuwezesha samaki tapika, maana huyu mjumbe wangu ameelewa somo. Mtu mmoja seme amen. Sema tena amen. Tena, sema tena amen. Sema tena amina. Jambo la mwisho la nne, jambo la mwisho, tukimlingana Mungu atatutumia kuliko kawaida. Tukishatapikwa na tukaelewa Mungu anatufundisha, atatutumia kuliko mwanzo. Tutakuwa shamba bora na makali zaidi kuliko mwanzo. Sura ya 3 ukisoma kwa mstari wa kwanza kuna maneno mazuri hapa. Neno la Bwana likamjia Yona, ametapikwa sasa mara ya pili. Ya kwanza ameambiwa aende Ninawi, yeye akapanda chombo kwenda Tarshishi. Sasa hii ni mara ya pili. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Atakuwa mbishi tena. Yaani memory ya samaki na zile mbizi na kile kibano huwa inakuwa mbele ya yani nenda huko, usisahau kukumbuka. Yaani Mungu anakuwekea hapa mbele. Yona akaingia Ninawi. Maandiko yanasema ni mji mkubwa ambao kwa kutembea kwa miguu pakutembea siku 3 unaomaliza. Akahubiri kwamba Mungu atahukumu baada ya siku 40. Maandiko yanasema watu wa Ninawi wakafunga mpaka wanyama wao, mpaka watoto wao, mpaka mfalme wa mji akatangaza, jamani, maovu haya yamemuudhi Mungu, tusikilize sauti ya mjumbe wa Mungu. Wote tufunge, hakuna kula. Siku 3 akafunga na wanyama. Maandiko yanasema Mungu wa mbinguni akaghairi hukumu yake. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Nataka leo nitangaze, hata kama mtu amefanya maovu gani, damu ya Yesu inatakasa. Usijinyonge wala usijidhuru. Njoo kwa Yesu, mwite Yesu, damu yake inatakasa. Mtu mmoja sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Paulo alipokuwa gerezani kule Filipi, yule mlinzi wa gereza anataka kujiua, akamwambia usijidhuru, ewe mlinzi wa gereza, maana wote tuko hapa. Tangazo Dar es Salaam, tangazo Tanzania, ewe kahaba wa Sinza, na tangazo usijidhuru, maana damu ya Yesu inatakasa. Ewe mwenye dhambi, kokote kule uliko, unakosikia sauti kwenye mtandao, kwenye TV, YouTube, na msema Yesu wa Nazareti, damu yake inatakasa, damu yake inasafisha, damu yake ni ya ajabu na haina expiry date. Nguvu yake haipungui thamani. Isaya sura ya 1 mstari wa 18, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana.
Wanadamu wanahukumu, achana nao. Ng'ang'ana na Yesu, kimbilia kwa Yesu, jitakase, tubu dhambi yako. Yesu anatakasa. Yesu alimsamehe Yona. Yona akampa upako tena, akampa nguvu tena na ujumbe tena, ujumbe uliobadilisha Ninawi ndani ya siku tatu. Mfalme na watu wake wakafunga na wanyama wao. Huyu huyu aliyekuwa mkaidi mkorofi, nchi nzima, ujumbe wa Yona ukawa na nguvu kuliko yeye alivyofikiri. Maana mbele huku ukisoma Yona mpaka akakasirika, maana Mungu amesamehe Ninawi, Mungu ameitakasa Ninawi, Mungu ameghairi Ninawi. Ukisoma historia, Ninawi hii ilikuja kutekwa na maadui miaka 200 baadaye, 200 years later, baada ya ujumbe wa nabii Yona. Ukimlingana Bwana ukatengeneza naye, hakuna jambo lililo gumu. Ninawi iliyokuwa chafu inanuka, leo imetakaswa, ni safi na ni rafiki wa Mungu. Mungu anaweza kubadilisha historia ya mtu. Amen. Simama. Hebu tafakari maisha ya Yona na maisha yako, uwe na neno la kusema mbele za Bwana. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Sema tena.